Yes, salamu alaikum. Karibu sana mwanafamilia wa Mpenja TV. Ni katika mwendelezo wa kuyajua masala mbalimbali ambayo yanahusu mpira wa miguu, futiboli, soka, kandanda, vyovyote vile ambavyo unaweza kuita. Mpira wa miguu ni mchezo ambao una sheria zake, lakini kwa wale ambao hawazijui na kuna baadhi ya vitu ambavyo hawavijui, hapa ndipo mahala sahihi pa kwenda kuyajua masala ambayo yanahusu mpira wa miguu. Hapo awali ilizungumzwa kuhusiana na masuala ya mifumo. Kwa hiyo hivi leo ni mwendelezo tu wa pale ambapo tulizungumza kabla. Mimi naitwa mtaalamu Jodeziza Ali Shentembo, niite Jadu. Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera hii, na hapa niko na kocha Dalton Mgala. Yeye ndiye ambaye anatupitisha kuyajua masala mbalimbali, na hii leo tunakwenda kugusia kunako engo ya pressing. Unaposikia neno pressing, timu inafanya pressing, tuna press, unaelewa kitu gani? Ni nini haswa? Mwalimu kocha Dalton atakwenda kutujibia siku hii ya leo. Na kipindi kilichopita tulizungumzia sana kuhusiana na mifumo. Tulizungumzia formation ya 1-4-2-3-1 na bila shaka ulipata kuelewa. Kwa hiyo leo ni mwendelezo na tunakwenda kugusia zaidi kunako pressing. Na kocha Dalton yupo hapa. Mimi kazi yangu ni kuuliza, kazi yangu ni kufuta, ndio maana nimeshika ufutio. Na wewe kazi yako ni kutueleza na kutupitisha kuyajua. Kocha, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo ni aje?
Niko vizuri.
Naona shavu linatoka tu.
Bwana Mungu mwema. Tunashukuru Mungu.
Ni kazi nzuri sana, inaona watu wana appreciate bana. Unafanya kazi nzuri. Tunakuja darasani sasa.
Naam.
Kipindi kilichopita tulizungumzia masuala ya formation. Leo tunabadilisha upepo kidogo. Tuzungumzie swala zima la pressing. Mimi na pengine nafahamu, lakini mtazamaji ambaye afahamu anatamani kujua, kila anaposikia, anapotazama mpira, timu hii ina press, timu hii inafanya pressing. Ina maana gani pressing kwa ujumla? Alafu tutahamia hapa sasa.
Pressing maana yake ni kuilazimisha, ni mpango tunasema.
Ni mpango.
Ni mkakati, ni mpango mkakati wa kuilazimisha timu pinzani iweze kufanya makosa na sisi tunaoshambulia au timu inayoshambulia iweze kuupokonya ule mpira. Hiyo ndiyo pressing.
Okay. Yaani
Kwa lugha nyingine, nafikiri unaweza kuwa unakumbuka ucha kusikia mtu kama anasukuma kitu fulani anasema press, press, manake ni kusukuma.
ndio. Hapo si angepress tu hapo.
Kwa hiyo ni kukilazimisha kitu kiingie ndani.
Kuna hiyo watu wanasikia mpira si umepita hapo. Si angepress tu hapo. Kwa hiyo ni kama kulazimisha hivi, kama kuforce.
Yeah, kabisa. Yeah, kama kulazimisha kitu kiende.
Kwa hiyo tukizungumzia kwenye timu, manake sisi ambao hatuna mpira tuna press ili tuwalazimishe wapoteze mpira tuchukue sisi.
Kabisa.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Wanasema exactly. Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Sasa tupitie sasa kujua ama kujua hizo mikakati ama zile wanasemaje zile mambo ya kuzingatia kwenye pressing, vitu gani vya kuzingatia.
Yeah. Kwenye pressing.
Nataka utupishe kiufundi kwenye engo hiyo.
Sasa kabla hatujahama kwenye aina za pressing, tuzungumzie pressing yenyewe kwanza kwamba pressing, kwa nini watu wanafanya pressing?
Yeah.
Wanafanya pressing kwa nini? Kwa sababu gani watu wafanye pressing? I mean, kwa sababu gani timu ifanye pressing?
Ndio.
Wakati gani wa kufanya pressing? Nani anafanya pressing? Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu tunasema kuna 5 W's, lakini leo wacha tuzungumzie hizo nne.
Oh. Oh.
Tuzungumzie hizo W nne kwamba where, why, when, who.
Wapi? Why, where, when na who.
Where, when, who. Nani, kwa nini, wakati gani na ili iweje.
Ndio. Twende.
Sasa moja kwa moja kwenye huu, yani kwa maana ya ukiangalia hii ni mifumo miwili. Hizi ni timu mbili.
Huu hapa ni 1 4 4 3 3 1 4 1 1 4 1 4 1.
Huu ni mfumo wa 1-4-3-3 dhidi ya 1-4-1-4-1. 1-4-1-4-1. Yeah.
Okay.
Sasa hapa maana yake tunasema kwenye pressing kuna kitu tunaita pressing trap na pressing trigger. Pressing trap ni kuilazimisha timu ifanye makosa, ni kuisubiri timu ianze kuposesi mpira, wakati huo timu inayoshambuliwa ikiwa imeshakaa kwenye defensive organization. Maana yake kama timu hii iliyovaa njano, rangi ya njano mfano, Kwenye huu mfumo, kama inataka kuanza kutengeneza mashambulizi, maana yake hii timu inaisubiri kwenye hili eneo. Wao wanakuwa wameshasogea namna hii, wameshasogea wote hawa wakiwa kwa, tunawasubiri wao waanze kucheza kwenye eneo hili.
Okay.
Wakianza kucheza kwenye eneo hili, maana yake sisi ndio muda sahihi wa kuanza kufanya pressing. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni pressing, ilikuwa ni pressing trap.
Okay. Trap.
Kuna pressing trigger. Pressing trigger tunasema tuta press ile team. I mean tuta press hao wapinzani wetu wakati team, I mean wakati wachezaji au yule mchezaji atakayekuwa anapewa mpira wakati huo akiwa hayuko tayari, wakati huo akifanya first touch mbaya, yaani akipokea mpira vibaya, akiwa hana utayari na akiwa amepokea mpira vibaya.
Okay.
Hivyo ni vitu viwili, lakini yapo mambo mengi ambayo unaweza ukazingatia, especially timu ikiwa inataka kupokonya kuupola ule mpira. Kwa sasa hapa kwa maana ya pressing sasa. Pressing kama tulivyosema awali kwamba tunataka tuwalazimishe hawa timu pinzani wafanye makosa. Sio kama tuko pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunachokifanya sasa, kwa mfano kama timu inataka kufanya build up, inataka kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, tunasema build up from the back.
Na hapa tuseme hii ndio timu ambayo sasa ina mpira.
Hii ndio timu yenye mpira, hii ndio timu yenye mpira, hii ndio timu yenye mpira.
Hii ndio inakuja kufanya pressing huko. Okay.
Huyu ni goalkeeper.
Ili watu waelewe vizuri, okay?
Kwa hiyo hapa tayari inakuwa rahisi namna hii. Kwa hiyo hii ndio timu ambayo yenye mmiliki wa mpira.
Yenye mpira, si ndio?
Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba hatutaki hawa waanzishe mpira, hatutaki waanze kupossess, kufanya build up kuanzia nyuma. Kwa tunachokifanya ni kwamba tayari alishakwenda kupress, alishakwenda kupress, alishakwenda kupress, tunaanzia huko huko nyuma.
Oh. Tumeanzia huku huku.
Alishakwenda kupress, alishakwenda kupress. Wote hawa kama unavyoona, huu ni mtego wetu, huu ni mtego wetu.
Okay.
Hapa tumetengeneza mtego.
Na ndo ni mimi ndo pressing trap.
Hii sasa, no, sasa hii ndo wakati tunasema sasa hii ni high pressing.
Oh, kwamba tunakuja kupressia huku huku juu.
Tunataka tuwapressie kuanzia juu. Kwa hiyo tayari hapa wakianza kwa sababu kupress ni tuna press as a team. Ni team ndio inayo press, sio mtu mmoja.
Okay.
Mtu mmoja huwa anakwenda kuweka pressure. Sasa kupress sasa ikija kwa maana ya team, team sasa inaweza ikapress kwa sababu hapa tayari kama mpira utakuja kutoka kwa goalkeeper ukija kwa center back, tayari striker wetu, central striker wetu ana uwezo wa kwenda kupokonya huu mpira.
Center back up.
Akipokonya huu mpira tayari sisi tunatakiwa timu inayoshambulia inatakiwa ianze kuingia kwenye space, kwenye final third ya timu iliyokuwa inamiliki mpira.
Ambayo imeshapoteza mpira ya.
Yeah. Kwa hiyo yeah, kwenye mid.
Mid hapa.
Hapa kwenye counter pressing maana yake tunachotaka kufanya sasa, sisi tunataka timu inataka ilazimisha ifanye makosa katika kona hii, ambapo in case mpira ameuwin mmojawapo kati ya huyu midfielder, hawa wawili, mmoja akiwin huu mpira hapa, maana yake tunachotaka kuona, tunataka tuone transition to attack kutoka kwenye kudefend kwenda kwenye kushambulia.
Kwenda kwenye kushambulia, yeah.
Yeah. Kwa hiyo hapa tayari tunataka tuwe tumeshaona tayari, maana yake utamuona fullback pia ameshasogea, wingback ameshasogea, amesha drop. Kwa hiyo in case maybe counter attack, kama central striker wetu ambaye ni wa hiyo timu atakuwa tayari alishakuwa kwenye position sahihi, kwa hiyo huyu wing midfielder anaweza akapiga high ball nyuma ya defender. Wanasema kama ata run behind the defender inaweza ikawa rahisi zaidi kwake, kwa maana timu yenye inayoshambulia kuweza kupata goli. Sasa hiyo ilikuwa ni counter pressing. Kwa hiyo kwenye low Kwenye low pressing tunasema wakati mwingine ikiwa kwenye timu ikiwa kwenye mid block, kwenye low block.
Ikiwa nyuma tuseme.
Ikiwa nyuma tunasema nyuma ya mpira tunasema. Kwa hiyo tunataka tuone kwenye hii umbo la namna hii, timu ikiwa kwenye umbo la namna hii, timu ikiwa kwenye umbo la namna hii. Hapa tunasema iko kwenye low block. Kwa hii timu ndio inayoshambulia. Hii timu ndio inayoshambulia. Hii timu ndio inayoshambulia.
Oh.
Kwa sisi tuko nyuma ya mpira, mpira uko mbele yetu.
Okay.
Kwa hiyo tunachotaka kufanya sisi ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunaziba maeneo yote au mianya yote ambayo iko wazi. Sasa ili uweze kufanya pressing vizuri, unahitaji uwe na wachezaji wazuri sana ambao wataweza kufit kwenye huu mfumo. Utahitaji wachezaji ambao watakuwa na fitness level nzuri sana kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Vinginevyo unaweza ukajikuta timu inapoteza possession na inakuwa hairudi kwenye shape yake. Sasa kwenye mpira wa miguu walimu always lazima wafundishe zile principles zote za kudefend na kuattack. Principles za kudefend tunasema ni pressure, cover, balance, compactness. Pressure kwa maana ya mfano mpira uko kwa huyu mchezaji, mpira uko kwa wing back wao. Kwa hiyo tunataka kufanya sisi, tunataka tuone huyu ame pressure fullback number right, I mean fullback right wa kulia amesha pressure, amesha kwenda kwa pressure.
Yes, hapa kushoto.
Huyu ameshakuja kucover ambaye ni wing back wetu tayari, alishaweka, alisha balance ambaye ni attacking midfielder wetu tayari kuna balance hapa.
Midfield.
Compactness tunazungumzia maeneo haya ambayo kama tulivyozungumza kwamba tayari timu inakuwa kwenye low block, ambapo inakuwa kwenye shape ambayo haimruhusu opponent team kuweza kutengeneza nafasi kuelekea kwenye goli letu. Kwa hiyo hiyo ndiyo pressing. Na pressing always duniani imekuwa ikitumika na kuna walimu watatu ambao wamekusifiwa sana kwenye pressing. Jurgen Klopp ni miongoni mwao, yeah, Liverpool, lakini pia Julian Nagelsmann, kocha wa zamani wa timu ya Bayern Munich.
Yeah, Liverpool. Yeah. Okay.
Lakini pia kuna Pep Guardiola. Wakati Pep Guardiola alipofika Manchester City, alikuwa anatumia mfumo wa 1-4-3-3, mfumo ambao ulikuwa unamruhusu zaidi kufanya pressing akiwa na wale washambuliaji watatu wa juu, akibaki na viungo watatu katikati, kwamba timu ikiwa inataka kupress, maana yake utaona kabisa kuna timu, kuna shape nzuri, kwamba utaona kuna umbo zuri la kuzuia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pressing mara nyingi inatumika kwa maana ya unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanajitambua kiasi kikubwa sana ili uweze kupata matokeo kwa kiasi kikubwa sana.
Oh, sawa sawa. Mimi kitu ambacho nimekipata mpaka sasa, pressing akifanya mtu mmoja, tufanye tuchukulie mfano fullback right akaja kupress hapa, akija hapa kupress, manake kwa sababu ni mmoja, hii ni pressure, ameenda kutia pressure.
Yes, ameenda huyu. Yeah, hii ni pressure. Yes.
Ila ukiwa ni mpango mkakati, tunaona baba labda kuna 1 4 3 3, kila mmoja akienda kwa mikakati, timu nzima ndio inakuwa ni pressing.
Yeah. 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 Yes, na timu haiendi tu pamoja.
Akifanya mmoja, okay, inaenda kwa mipango mikakati.
Timu inaenda kwa mpango mkakati. Maana yake tunasema kwa mfano, huyu right back, huyu wing back akienda, I mean right back, full back wa kulia akienda kupress, tayari huyu alishaweka mtego wote hapa.
Right back, yes. Full back right, yeah.
Kwa maana yake mpira popote utakapopigwa hapo tayari tuna intercept.
Utapokuja tayari watu washa cover. Nimekupata sana. Chukua ya. Huyu ni kocha Dalton ametupitisha hii leo kuijua pressing kwa upana zaidi, ni kwa namna gani tuna press, wakati gani tuna press, kwa nini tunafanya pressing kiufundi zaidi kupitia darasani.
Karibu sana.
Hili ni darasa na tumeweza kupita na tumeweza kujua ni kwa namna gani sasa pressing inafanyika. Bila shaka ule ukakasi kichwani mwako uliokuwa unakujia unaposikia neno pressing, bila shaka kama haujaondoka kabisa, umekwisha anza kupata ufahamu juu ya swala zima la kufanya pressing. Hii ni Mpenja TV na kuhakikishia Utazidi kupata madini mengi yanayohusiana na mpira wa miguu kwa sababu sisi tunazungumza michezo muda wote. Na nikukumbushe tu kwamba wanaotupa nguvu mpaka sisi tunazungumza michezo ni NBC. Hawa ni wadhamini wakuu pia wa ligi kuu yetu hapa nchini Tanzania bara, NBC Premier League, lakini pia Vunja Bei, unapata nguo na viwalo vikali kutoka kwa Vunja Bei, bila kusahau Mpenja Barber Shop. Hawa wanafanya nywele zako zinakuwa sop sop unapopata huduma yao ya kunyoa. Bila shaka mpaka kufikia hapa mimi sina lingine lolote la ziada. Tumekuwa darasani, tumepita hilo kujua pressing kwa upana. Unajua tutakuja na kitu gani baada ya darasa la leo. Salia nasi Mpenja TV ili uweze kupata madarasa mengi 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 zaidi. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, nite Jadu Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera hii anakuhakikishia unapata picha angavu za HD. Hadi wakati mwingine, kwa hivi sasa sina la ziada. Kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.